Yanga mambo ni beauty beauty. Beauty Beauty ndiyo kauli mbiu ya Wiki ya Mwananchi, tamasha ambalo linatarajiwa kufanyika Jumamosi ya wiki hii likiandaliwa na klabu ya Yanga. Jana Jumatatu, klabu hiyo ilizindua Wiki ya Mwananchi ambapo katika kilele chake itacheza mchezo wa kirafiki dhidi ya mabingwa wa ligi kuu ya Uganda, Vipers FC anaocheza Cesar Manzoki, striker anayewindwa vikali na Simba. Kilele cha Wiki ya Mwananchi kinatarajiwa kufanyika Jumamosi hii kwenye Uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo siku hiyo kutakuwa na burudani ya muziki, utambulisho wa kikosi cha Yanga sambamba na benchi lao la ufundi kwa msimu ujao wa mwaka 2022-23. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar, makamu wa rais wa Yanga Arafati Haji alisema wakiwa wanaelekea katika kilele cha Wiki ya Mwananchi, wamepanga kufanya matukio mbalimbali ikiwemo kutoa misaada kwa jamii. Kiongozi huyo alisema wamepanga kuweka historia kubwa siku hiyo, huku akibainisha kwamba kauli mbiu watakayoitumia ni Byuti Byuti. Aliongeza kuwa katika siku hiyo wanatarajia kupokea ugeni kutoka kwa wachezaji na viongozi wakubwa na maarufu katika medani ya soka. Na nukuu, Yanga hatujawahi kushindwa kabisa tukiwa na jambo letu kikubwa, mashabiki wa Yanga watarajie kupata burudani mbalimbali siku hiyo. Kama ilivyokuwa kauli mbiu yetu ya Byuti Byuti, siku hiyo wananchi wajiandae kupata burudani kutoka kwenye soka na muziki kutoka kwa wasanii mbalimbali. Watakuwepo wachezaji na viongozi maarufu hapa Afrika katika medani ya soka, hii siyo ya kukosa. Walamba mkataba mwingine CRDB. Na nukuu, nichukue nafasi hii kumtangaza mdhamini wetu mwingine mpya ambaye ni CRDB Benki. CRDB tumeingia naye mkataba wa siku ya mwananchi pekee, hivyo tutakuwa nao siku hiyo. Viingilio, na nukuu, viingilio siku hiyo ni shilingi 10,000 kwa mzunguko, VIPC ni shilingi 20,000, VIPB ni shilingi 30,000, VIPA ni shilingi 150,000. Kwa atakayenunua tiketi hiyo atapata usafiri utakao kuwepo Jangwani kwenda na kurudi na eskoti ya polisi na viburudisho. VVIP itakuwa shilingi 300,000. Huyo atapata chakula cha mchana Serena Hoteli na usafiri kwenda na kurudi sambamba na viburudisho muda wa mapumziko uwanjani. Wasanii watakaotoa burudani. Aidha, Haji aliwataja wasanii watakaotumbuiza siku hiyo ni Marioo, Mzee wa Bwaksi, Sajei, Msagasumu, Chidi Benzi, Mr Blue, Stamina, Mimasi, Juma Nature na wengine wengi, huku washereheshaji watakuwa Dakota, Zembwela na Maulidi Kitenge. SportPesa wanogesha. Mkuu wa kitengo cha mawasiliano wa SportPesa Sabrina Msuya amesema, na nukuu, SportPesa ambaye ni mdhamini mkuu wa Yanga, tutakuwa nao pamoja katika kusherehekea siku hiyo. Katika kutoa kwa jamii, tutakuwa na zoezi kubwa la uchangiaji wa damu pale makao makuu ya klabu ya Yanga siku ya Alhamisi ambayo itakwenda hospitali ya Muhimbili kwa wahitaji wa damu. Tiketi za 300,000 zimeisha. Saa moja baada ya kutangazwa viingilio vya tamasha la Wiki ya Mwananchi, klabu ya Yanga ilitoa taarifa kwamba tiketi za VVIP ambazo gharama yake ni shilingi 300,000 zilikuwa zimeisha. Naitwa Teresia Mrema, napatikana Instagram na Facebook kwa jina la Teresia Mrema.